Inakuaje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na hii hapa ni Ayo TV Entertainment News, na siku ya leo niko na wachekeshaji wawili ambao wenyewe wanafanya maigizo ya vichekesho. Mmoja anaitwa Gladness Pili wa Kitimtim almaarufu, lakini pia tuko na Ringo Sabufa. Sijajua kwa nini Sabufa, labda kutokana na muonekano wake ama nini, ila atatuambia zaidi. Leo tunapata nafasi ya kufanya naye exclusive interview. Utakuwa umeona kuna mengi yanaendelea, lakini la kushangaza zaidi ambalo huenda hata wewe umejiuliza maswali ni harusi ambayo inatarajiwa kufungwa ya Bwana Ringo, lakini hiyo harusi imekuwa ni kama harusi ya public, yani kama ni wachekeshaji wote ndo wanafunga ndoa, kutokana na namna ambavyo wachekeshaji wameamua kulibeba hili swala na kuwa nalo karibu. So karibu sana Ringo, ni aje?
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni muumini zaidi wa kumwabudu Mungu, kwa hiyo huwaga napenda kumshukuru Mungu kwa kila mara.
Safi. Wewe ni dhehebu gani?
Mimi bwana, mimi nimeokoka kabisa, namjua Yesu. Kwa mpaka leo hii ndio maana naona na baraka, nina afya tele.
Hallelujah.
Kwa hiyo kiukweli wanasema kila mwenye pumzi na msifu Mungu.
Umeokoka kwa muda gani?
Ni muda mrefu kidogo, ni muda mrefu na miaka si chini ya 8 sasa hivi.
Okay. Kanisani sana.
Sana naomba sana muda wote.
Maovu hakuna.
Hakuna, kwa sababu wanasema shetani tunatembea naye muda wote, ili asikuzuru, asikuharibu katika maisha yako, lazima kila wakati wewe unatembea na Roho Mtakatifu. Ndio, ndio.
Safi kabisa. Gladness ni aje?
Poa poa.
Uko fresh? Mama wawili.
Salama kabisa. Yep.
Malezi ya umama hayajakufanya ukasema nipunguze kujichetua sasa.
Sasa hiyo ni nature. Ndo kazi yangu ninayofanya. Mimba, mtoto wenyewe amenikuta ndo unafanya mitikasi yangu. Kwa hiyo sidhani kama hivi vitu vinaingiliana. Haviwezi vikaingiliana.
Hujioni kustaafu ama kuacha kusema ya kwamba sasa hivi ninakoelekea na huu mama na utu uzima, watoto sija kaona mama mbona kama mweu.
Utu uzima. Hapo kwenye utu uzima kwanza tupaache. Maana kwenye utu uzima bado. Na hakuna kitu ambacho nachukia kama kuitwa mtu mzima au nimekuwa. Cheo na siwezi, yani bado mimi nataka nikae age fulani hapo katikati.
Hapo katikati.
Kwa hiyo kwenye utu uzima hapana. And hii kazi yangu na familia ni vitu viwili tofauti na naweza nikavihandle tofauti kabisa. Nikiwa kwenye swala la kazi yangu ya usanii, kujikakamua mishipa, kuweka kijora kwa pani, hicho ni kitu ambacho nakipenda na siwezi kukiacha hata niwe mbibi na mkongojo. Kijora nitakivaa, nitakiweka hapa mjukuu wangu na nitaigiza. Yeah, hicho nacho napenda. Kuhusu swala la familia na malezi, hiyo I'm super. Na handle vizuri sana.
Safi, unaweza kujigawa vizuri kama mama. Sawa, na kubwa ni shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika na inamhusu Bwana Ringo. Tumeona wachekeshaji wengi.
Okay.
Na wewe hapo kwanza unahusikaje kwenye hilo swala lake?
Kwanza Ringo ni mwanafamilia.
No.
Ni mwanafamilia ambaye wakati nimekuja na wazo langu miaka 8 iliyopita la comedy, kufanya series ya comedy. Ni watu ambao nilianza nao kufanya kazi, yeye na Tin White. Kwa sababu kwa kipindi kile ukiangalia game ya comedy hawa ndo walikuwa juu, na kama tunavyojua wako very talented. So nilishaanza kufanya naye kazi, kaja hapo katikati nikamweka pembeni, kaendelea kunyanyua vipaji vingine, tukaenda tukaenda. Kwa hiyo ni mwanafamilia wa muda mrefu. Hawezi akawa na jambo lake nikaliacha. Cha pili bado tunafanya naye kazi. Cha tatu mimi ndo kama mama yao, dada yao, ndugu yao, wakiwa na mambo yao yanayohusu upande wangu wanakuja kwangu. Kwa hiyo naweza nikasema ni familia inaoa. That's why I'm in full kabisa.
Sawa sawa.
Okay. Sawa. Wengine watajiuliza limekuwa public sana na kuna muda imeonekana kuna watu mmekuwa mkienda mnawahusisha ili waweze kuona wanaguswa vipi kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Mwingine akasema misiba na matatizo ndio inakuwaga hivyo, ila kwa Ringo imekuwa tofauti, imekuwa harusi. Kwa nini mmetumia tekniki hiyo?
Naweza nikasema sio technique. Ndivyo ilivyo, kwa sababu hata tumeangalia kwenye misiba tuliyopata ya kina Eriki, tulikuwa hivyo hivyo, tulienda tukaweka public, tukafanya na nini na nini. Kwa hiyo kwa nini tuwe tunakusanyana na tunapeana taarifa kwenye mabaya tu? Kwa nini hata na mazuri tusishirikishane, si ndio?
Sawa sawa.
Ukimwangalia Ringo ni mtu ambaye amewachekesha muda mrefu. Mimi sijawachekesha muda mrefu. Huyu ni watu ambao wengi wamekuwa wakimwangalia au wamekuwa ni kiburudisho cha watu tangu zamani kidogo. Kwa hiyo tukaona okay, iwe bwana mwanetu mshikaji wetu wa kitaa Anaoa, kwa hiyo vipi msapotini? Ila akibwagwa pia tumsapoti hivi hivi. Kwa hiyo tuko naye yani.
Mko naye mko upande wa mume.
Si yeye fresh yani.
Upande wa mume akioa fresh, akiachwa fresh.
Fresh tunaenda naye.
Yeah.
Kama wale timu shishi yani.
Yaani popote.
Kwa sababu timu shishi na yenyewe kina Baba Levo walisema sisi tuko upande wa mke.
Sawa.
Alipo yeye ndo tulipo.
Na sisi tupo na huyu hivyo hivyo kwa sababu ni
Mm.
Kwa wifi yako au shemeji yao wengine aichukuliaje hii kwamba mko naye tu kwa sababu ya Ringo, akitokea mengine hapo mnaondoka na Ringo?
mchekeshaji. Labda mume wake alijibu hilo swali.
Okay. Na Ringo, unatumia hii nafasi ya kuwashirikisha wenzako. Kwanza una wachekeshaji wangapi? Una kamati maalum ama ni watu wa karibu ambao unafanya nao kazi ndio washirikisha na wao ndio walipenda kulipeleka hili jambo public, ama wewe uliamua liende public?
Kwanza niwashirikisha wenzangu kama alivyosema hapo madam, niliwashirikisha. Kwa hiyo wazo tulikaa kwa pamoja, likaja wazo tukaona tufanye hichi kitu, lakini wenzangu wapo wananisapoti na pia kama wanavyojua mimi nipo kitimtimu, sio? Kwa hiyo kwanza kabisa hata kwenye timu ya mpira kama pale Shabalala, ina maana anaoa yeye. Kwa hiyo lazima timu ya mpira kama Simba imsupport kwanza, lakini wengine wapo wachezaji wengine Yanga wapi wataendelea kuisupport, lakini lazima timu yangu ya kitimtimu inishike mkono zaidi. Kwa hiyo tupo pamoja na wachekeshaji wengine wapo wanatusupport kama unavyoona wakina Kupa, tupo pamoja, yani kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo kamati yako kubwa yote ni wachekeshaji, yani apate familia.
Wapo wengine wasanii wananisapoti. Wa serious movie, wapo wanamuziki. Nadhani siku hiyo kwenye harusi utawaona wengi sana.
Okay.
Lakini kama tunavyokuja sehemu kama hivi hamwezi mkaja kundi zima, lazima tunakuwa tunawawakilisha wengine.
Sawa, unategemea kufanya shughuli ya watu wangapi?
Yeah. Inaweza kama ikawa si chini ya watu 250 hivi.
Na ni shughuli ya namna gani ambayo unataka kuifanya?
Yaani kikubwa kama alivyosema madam hapo, mimi ni msanii wa muda mrefu, alafu kikubwa zaidi sijawahi kufanya jambo lolote kwenye maisha yangu. Yaani lile jambo la furaha kabisa. Kwa hiyo hii kama mimi msanii mkubwa, watu wameniangalia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilitamani jambo langu liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwa sababu Mungu yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo na imani kwa sababu timu iko vizuri, madam hapo anahakikisha jambo linaenda vizuri, mimi naamini jambo litakuwa kubwa zaidi.
Nice. Mwingine atasema kama nilimuuliza hili swali nilimuuliza pili kwako, nitakuuliza kwa upande mwingine ya kwamba aliandaa budget ambayo hajaweza kuendesha ama ni vipi?
Naam.
Yani kwamba watu wangetegemea labda Ringo kwa sababu ni jambo lake ni la furaha na anatamani kufanya yeye kama yeye, kwa nini asichague watu wachache tu na pengine sehemu kubwa akatoa yeye?
Ndio.
Hiyo vipi?
Yaani?
Unamjibu vipi mtu ambaye angesema kwamba labda au lugha hii nitumie, ni budget ilikushinda ya kuwahudumia watu wengi ndio maana ukasema washirikishe watu wengi, ama ni sababu zipi nyingine ambazo unazo ukasema hapa ngoja nipite kuomba kwa watu wengine ili tuweze kushiriki kwa pamoja?
Naam. Kwanza kabisa unajua mambo ya shughuli ni tamaduni zetu za Kitanzania za kuchangiana. Hilo liko wazi tangia muda mrefu. Kwa hiyo pia na mimi nimeshawachangia watu muda mrefu pia. Kwa hiyo na mimi kama nilivyosema ni mtu wa watu. Kwa hiyo hili jambo siwezi kufanya mwenyewe. Ili jambo liwe kubwa zaidi lazima support iwepo ya watu. Ili jambo lishamili zaidi. Naam.
Okay, kwa kifupi ni kwamba Ringo anatafuta support ya watu.
Pia hiyo niseme hivyo, pia natafuta support pia kwa sababu mimi nimewachangia watu na nimewapa support. Na ni tamaduni pia ya Kitanzania, lazima mtu uchangiwe. Yaani mtu yoyote unaweza kuona hata waziri pia anachangiwa kama tunavyoona.
Bajeti yako ilikuwa ni roughly ya kiasi gani kwenye harusi yako?
Kwa siwezi kuiweka public kiukweli. Lakini watu wataona ukubwa wa shughuli na mtu kabisa ataangalia ataona kweli hili jambo kubwa. Kwa sababu unajua mimi sio mtu wa kujisifu sana kusema hivi, ila napenda tu watu waone na mtu atatathmini tu kwa hili jambo watu wametumia hela au ili watu hawajatumia hela.
Umefanikiwa? Na umefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi tupo 95% nadhani. Imebaki point chache tu hizi.
Okay.
Yeah.
Nani mwingine ambaye amejitoa pakubwa ambaye unashukuru sana kwa kile ambacho amekifanya kufanikisha hili?
Huwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini ni wengi. Kama unavyomuona hapo madam yupo. Kiukweli bosi wangu amejitoa sana. Yaani amejitoa sana sana. Ndio maana wa kauli namwambiaga mimi na deni na wewe. Lakini kuna brother anaitwa Fasma Sauti naye ametusupport sehemu kubwa pia.
Nani brother?
Na
Na mwingine ambaye ametusupport hatukutarajia, yaani alitububujisha moyo.
Okay, hongera sana.
Ushawahi Kuambiwa kukutana na kitu kizito.
Mm.
Sisi tulikutana na kitu kizito.
Mm.
Ni dada Shilole.
Shishi Food ile.
Okay.
Shishi alichokifanya hatukutarajia. Yaani sisi tulienda kama kwa sababu ni sister bwana karibu, kwa sababu unajua yule ana the element vya comedy.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunapenda sana kuongea naye. Yaani tumeenda pale tukamwambia bwana karibu nini, akasema tu mna chakula? Tukamwambia tuna chakula gani bwana wewe? Achana na hicho chakula, chakula naleta mimi. Hivi unaelewa mtu anakuambia anakulishia watu 300.
Sio mchezo yani.
Mm. Mm.
Yaani huyu hakuweza kuyatoa yote pale mbele ya kamera.
Ni kweli.
Lakini si ndo tulipata shida ya huko parking.
Mm.
Kwa sababu Ringo yuko emotional.
Mm.
Ni kweli.
Yaani mnaonaga analia lakini mnaona kama ni utani. Sawa ni utani lakini ni mtu ambaye yuko emotional. Alikuwa emotional huko nyuma, yani kama mtoto wa kike sisi tulikuwa tunafanya hivi tu, hivi.
Mm.
Yani yule dada bana.
Napepea.
Yule dada Mungu amweke kiukweli, amweke sana.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Shilole, ndio ameamua ku nani chakula kwenye harusi.
Yaani sitaki hata kukumbuka kwa sababu naona kabisa
Bado.
Unataka kulia.
hali fulani ya machozi yani
Bado sio
Mm.
kiukweli yani.
sio sasa hivi.
Yaani Shishi alivyoongea. Yaani niliongea maneno machache nikamwambia dada. Yaani sina ese.
It's okay, yani vizuri sisi wachekeshaji tunasapotiwa.
Pole sana.
Yaani Shishi yule Mungu amweke kweli.
Ni kumshukuru tu na kumshukuru Mungu. Sawa.
Pole sana.
Amesikia, anaelewa. Anaelewa.
Asante sana.
Mtu ambaye uko naye mmekaa kwa muda gani?
Aise. Yaani Shishi bwana, nilimwonaga Sabasaba mara moja. Yaani machozi yanakuja yenyewe tu.
Taratibu bosi wangu. Imebaki siku chache uka.
Kweli. Aise. Tuache tu kwa kweli.
Mm.
Yaani tuache tu kwa sababu kuna
It's okay. Kama muulize swali lingine la kumtoa kwenye uamuzi.
najikaza tu lakini, najikaza tu lakini mambo mengine bwana.
Sawa sawa. Na okay, pole kwa hilo, lakini pia hongera umepata mtu ambaye ameweza kukujuza kwa kufanya jambo kubwa.
Kweli kabisa. Kweli.
Na mwanamke ambaye unaenda kumuoa ni maarufu?
Yeye sio maarufu, yani sio maarufu, lakini kiukweli mke wangu amenivumilia mengi.
Mm.
Kwanza kumtongoza kwenyewe pia nilipata tabu sana.
Mm.
Yaani kumpata kwenyewe nilifanya advertise kwanza, nikampeleka mpaka Arusha ili mradi tu technique, lakini alinichomolea. Kaja kunikubalia kwenye basi.
Ilikuwaje?
Yaani nilipata tabu, tuache tu, lakini kanivumilia mengi. Mpaka sasa hivi nafikia hatua ananiita handsome.
Mm.
Mungu mkubwa.
Na mmekaa kwa muda gani kwenye mahusiano?
Miaka 8 sasa hivi au 7.
Miaka 7.
Na tuna mtoto mmoja, mke wangu mrefu, nashukuru kanizalia mtoto mrefu tu.
Mm. Na kwa nini miaka yote hujamuoa umekuja kumuoa unataka kumuoa sasa hivi?
Unajua bwana, ndoa ni mipango na kujipanga.
Mm.
Umeona bwana, tulikaa na mwenzetu, pia imani zilikuwa tofauti.
Mm. Mm.
Kwa sasa pale kulikuwa kuna kwa hiyo mimi sikutaka sana kumlazimisha.
Hivyo nikuvuta.
Unajua kila mmoja anapenda imani ya kwake, lakini mwisho wa siku aliona mume wangu ananipenda kweli. Kwa hiyo akakubali, nadhani alimhakikishia mpaka maadamu.
Safi.
Na sasa hivi kama umemwona kanisani pale, basi mambo yanaenda.
Kwa hiyo amebadili dini kwa ajili yako.
Mimi nadhani ni kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja. Mimi ninachokiamini hicho. Yaani mimi naamini Mungu ni mmoja.
Mm. Okay.
Wote manabii wote walikuja kutuletea habari njema ya Mungu, ambaye Wakristo wanamwabudu Mungu huyo huyo na Waislamu wanamwabudu Mungu huyo huyo.
Uliwahi kumwahidi ndoa au imetokea tu?
Nilishawahi kumwambia nitakuoa mke wangu.
Mm.
Sababu nimeteseka sana kiukweli.
Na sasa unamuoa.
Na sasa hivi namuoa.
Mm.
Unanyota.
Safi sana. Vitu gani vingine vya kimaisha ambapo mmepiga wote hatua mmefanikiwa, ambavyo unajivunia kusema kwamba huyu anastahili kuwa mke wangu?
Mimi napendaga sana kuwa na hofu na Mungu. Unajua sipendi sana kuvitaja vitu, lakini mimi na imani itafikia hatua watu wataviona, mashabiki zangu, na haswa kwenye upande wa biashara huko watakuja kuona baadaye. Naamini wao kama walivyonisupport kwenye kazi zangu za movie, basi watanisupport pia kwenye biashara, lakini sitaki kuweka wazi sasa hivi.
Mm. Okay. Na nije kwako Pili, wewe unamsupport mwenzako kuoa. Wewe kuhusu kuolewa, tunafahamu ni mama sasa hivi. Mm. Vipi? Umeliwaza, umelifikiria ama uliyezaa naye hajafikiria kukuoa?
Sijui naweza kusemaje, lakini sijui naweza kuiwekaje kwa sababu kama pointi moja aliongea Ringo kwamba yeye alimpa muda mpenzi wake mpaka hapo walipofikia sasa, huu ni muda tumeridhiana kuoana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi bado, mi tuko hapo sasa kwenye vuta nikuvute, vuta nikuvute, kwenye masuala mengi tu, au labda mwenzangu bado hajaridhia.
Okay, mna nyie kwenye kuvuta ni kuvuta ni issue ya dini ama?
Ah, hapana, si tuko sawa. Mambo tu kwamba bado anahisi kwamba mimi nahitajika nipimwe akili, siko sawa, unajua vitu kama hivyo.
Amesha kuambia kwamba unahitaji kupimwa akili ama sijaelewa?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini aliweza kukuzalisha na kana bado ana mashaka na wewe kwenye upande wa akili?
Kama unaweza kweli mkazaa watoto wawili na bado mtu anakuambia bado hatuko sawa kidogo. Sijui, mimi sielewi bwana, mimi haya mambo ya kuoana oana, mimi na support watu wanaooana. Nitakuwa nao bega kwa bega, wao watakuwa wananihadithia vitakavyokuwa vinajiri kwanza. Mpaka hapo sasa nitakapoona sasa nataka kuolewa. Hapo nitakachokifanya ni nitakuwa nanyakua kama siku za mwisho. Sitoangalia unataka kunioa au hutaki kunioa. Nimeridhia na wewe, hapo itabidi tutaongea kama ni tutaongea vipi utanioa. Basi I think mimi bado.
Bado.
Yes.
Na nimekuuliza hivyo ili kama pia inaweza ikawa deni kwa Ringo naye akaja kuisimamia kamati ya kukuchangishia fedha.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwa sababu mwanzo kabla sijapata watoto mimi nilikuwa sio mtu wa kuamini mambo ya ndoa ya sio issue zangu. Mimi nilikuwa najua kwa sababu mimi kwenye mahusiano kama kupenda napenda bro, yani napenda sana, afu kama mahusiano yakiwa yana issue ile upendo unakuwaga sumu, kwa hiyo unakuwaga mtu mwingine fulani hivi.
Anabadilika na wewe.
Yaani unaweza kusema he, ni huyu mwanamke. Mungu, kuna mwanaume mmoja aliniambia, G, una roho mbaya sana, wewe unaweza ukamua mtu unamchekea. Kwa nilivyobadilika, action niliyoifanya, drama niliyoiweka, hawezi kusahau mpaka anakufa.
Ulimfanyia nini?
Kwa hiyo nimejitoa kwenye hizo drama.
Ulimfanyia nini?
Nimesema nimeacha roho yangu ikae hivi, mimi najijua ni mtu wa namna hii na sitaki. Mimi ni mtoto wa kike, sitaki haya mambo mambo. Mapenzi yanaumiza. So mimi nimejiweka mambo ya ndoa siyataki. Lakini
Ulimfanyia, sorry kwanza, wewe ulimfanyia nini?
ni vitu vingi sana. Yeye alifanya alivyofanya, mimi nikaa nacheka na smile, nikaanza kufanya vyangu.
Alicheat.
Cheat is cheat ni kawaida tu. Hata mwanaume ambaye niko naye nimezaa naye au atakaye kuja kunioa akicheat siwezi kushtuka, kwa sababu hivyo ni vitu vipo na sidhani kama tunaweza tukavizuia. Vido wewe mwenyewe wanaume nyie hamwezi kuzuilika eti msicheat. Utacheat tu hata kwenye ukuta wa choo. Yaani kuna jinsi tu utacheat. So mimi nimejiwekea swala la cheating section lisinihusu. Wewe cheat maliza, twende ndani bro, tukaendelea na issue nyingine. Kuna vitu vingi vya kufanya. Tuna watoto. Kwa hiyo ukisha cheat maliza, ila mradi huyo mchepuko wako anajua limitation yake. Anajua hii hapa hawezi kuvuka. Kwa sababu akivuka hiyo sasa ni mali yangu, nitakavyomfanya mimi tutajuana.
Utadili na yeye sasa.
Tutadili jinsi tutakavyodili, lakini tunajua limitation zangu ni hizi ni hizi. Na ndio maana nahisi tumedumu muda mrefu. Hakuna makorokoro kuangaliana, kuchunguzana. What are you looking for? Makorokoro yangu nitayaweza, yake mimi nitayaweza. Maziwa yanikauke na mtoto wangu mdogo pale ananisubiri. So mahusiano yangu yako huru, na kuhusu swala la ndoa siko desperate na sitaki kuforce na sitaki.
Okay, kipi kinaweza kufanya kwa mwanaume ukajuta au ukamfanyia malipizo kama ulivyoyafanya huko kwingine?
I think dharau ndo kitu siwezi kuchukua, cannot take dharau na uongo. Yeah. Mimi ni mature na relationship ambazo niko nazo napenda ziwe open, mature. Tunaongea, kuna ile tunazungumza mtu na mpenzi wake, lakini tunazungumza kama ile bro code. Unajua eh? Haina haja tukiwa kwenye mahusiano tuwe kama anapiga. Kwenye relationship we need to be friends bro, kama oya tupige umbea. Unipe mambo ya wana, mimi nikupe mambo yangu. Ili tuweze in that way inatufanya sisi tunakuwa more open. Kwa hiyo kikitokea chochote kati yetu tunajua hapa kuna kitu. Kwa hiyo mahusiano yangu yako go open, yani unaweza ukatukuta hata ukasema hawa ni nani?
Okay.
Hawa ni mtu na mshikaji wake au wana mahusiano? So tuachane na mambo ya ndoa bro, mimi si hayo tuyaache kwanza.
Sawa, unaamini kwenye mtu kuchangisha harusi kwa sababu nyinyi tayari ni watu ambao Nyinyi mmeshaomba na michango na mmeenda hadi public kabisa na kuwasisitiza wana bana, hili ni jambo lazima mlifanye.
Yeah. Yeah, naamini kwenye kuchangisha kwa sababu ndo culture yetu. Tumechangisha wakina Nandy, tumechanga watu wengi wengi.
Mm.
Alafu pia kuna jinsi imekaa kwamba ukifanya harusi usipochangisha unajisikia kwamba umetuonaje?
Mm. Mm.
Tuje tule chakula chako bure hapo utuangalie kama si maskini.
Mm.
Naomba nije nikae, nilitoa 30,000 changu, 50,000 changu.
Mm.
Kwa kuna ile kwamba tumechanga shughuli, tumeenda pale nimependeza. Na mtu akichanga shughuli wanasema anapata confidence ya kuja kwenye shughuli.
Mm.
Lakini pia nahisi ni culture tu kwamba huwa tumezoea kuchanga masend off, maharusi, manini. Hiyo ni kawaida na sidhani kama ni kitu ambacho ni cha kushtuka. Labda kitu kilichoshtua ni hii kwenda kama ni kampeni ya kuomba kura imeenda.
Mm. Mm.
Sasa tumeona tufanye hivyo kwa sababu pia ile hey, umeshaoa?
Mm.
Kumbe umeoa. Kwa hiyo wakaona bwana, hebu tuwajulishe kama tunavyopata.
Kwani shida ingekuwa wapi? Angechangisha tu watu wake wa karibu, angeandaa kamati ya watu 20, 50, akawachangisha akafanya nao shughuli.
Sasa angefanya hivyo, angetoa wapi dola 1500 ya Billnass?
Mm.
Okay.
Angepata wapi kupikiwa na the best
Shish food.
chef in town? Angepata wapi?
Mm.
Kwa hiyo tumeona kwamba since sisi ni macomedian na tumefanya vitu vingi, why not? Kwani msitupokee?
Mm.
Nikija nikwambia Vido Sabufa anaoa, nipe hiyo laki, we njoo, au usipokuja utakuwa umempush mwana.
Mm. Mm.
Kama alikuwa anataka kwenda honeymoon kukaa Magomeni, basi anaweza akasogea hapa kwenye hoteli za nani nani. Support mwana, ndo tunasapotiana vijana.
Kwenye kuchangisha changisha ni kama shilingi ngapi mmeipata kwa watu maarufu?
Tunamshukuru Mungu, ni hatuwezi kusema in numbers, lakini kila tunayemwendea na kila mnachoona tumepost ndio yani hatuwezi kuweka fake.
Mm. Mm.
Na kuna wasanii waliahidi na hawajatekeleza?
Wote walioahidi wametoa.
Okay.
Na sio wasanii tu, madesigner, sijui manani, manani, na tumekuja kujua kwamba tunasapotiwa sana na hawa watu ambao wako serious.
Mm.
Na tunawashukuru sana, kumbe wanaangalia kazi zetu, wanatufahamu, wanatufuatilia. Unaenda kwa superstar, yani uko naye, bwana tumekuletea kadi, unaona anavyoongea na wewe humble, anaongea vitu ulivyovifanya. So pia tulipata moyo sana wasanii wa comedy tulipokuwa tunafanya hiyo tu kupelekea wasanii kadi, na wote walioahidi wametoa.
Okay. Okay. Okay.
Kwanza sidhani kama kuna mtu alikuwa anaahidi, tukifika pale anatupa. Sema kuna wengine wale bwana, nyie wanangu, nyie hii, unajua kuna wengine sipeleke.
Mm. Tutaki kuonekana.
Yeah.
Okay. Na kuna kauli moja iliwahi kuongea Mwana FA akasema hachangii msiba. Hachangii harusi.
Na harusi, yeah.
Ila ikitokea msiba au matatizo hivyo, kwa sababu anaamini harusi ni umejipanga. Yaani wewe unasema mimi na nitaoa.
Of course.
Ila kwenye msiba ukitokea hujui kwamba huyu tutazika. Wewe umesema ni sahihi kuchangia.
Of course.
Kwenye hiyo kauli yako unaweza kuongea vipi?
Unajua pia kuchangia ni moyo. We are not forcing, eh?
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ni kwamba iko culture. Kwa nini pia siwezi nikampinga sana, ana sababu zake kwamba kuliko yangu ikatumike nyinyi kwa mnaenda kusherehekea kula, bora ile ikatumika kwa mgonjwa au ikatumike kwenye swala la janga la taifa. Lakini si pia tuna hiyo culture, ndio.
Mm.
Tunaweza tukawa tuna budget tukafanya sherehe ya watu wetu labda 50 au 100. Lakini kumbe kuna wengine mashabiki walitaka wawepo in any cost.
Mm.
Na sisi tunataka kuwa tuwe kwenye harusi. Name the price, sisi tunataka tuwepo tu tuone, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa anatuchekesha muda mrefu. Why not? Mbona wasanii wanatoaga nyimbo na watu wanatoa viingilio? Hiyo nayo ni kuchangisha video.
Na wengine wapo kwenye msiba wanasema wachangii, wapo.
Mm.
Mm, wapo.
Mchango uko kila sehemu.
Mm.
Wasanii wanavyoandaa music, watu wanatoa hela, wanaenda kuwaangalia wanachokifanya ni mchango. Sema kule tunaita ticket. Tunabadilisha tu Kiswahili, tunapeleka kushoto kulia.
Eh.
Ikija huku mchango ule mnauita rambirambi.
Mm.
Mm.
Ikija huku kwenye harusi ndo mchango wenyewe huu. Kwa hiyo mchango upo, sema tu unabadilisha kila sehemu.
Mm. Kila mahali. Okay.
Unabadilisha Kiswahili tu.
Okay. Ringo, hujisikii vibaya kuchangiwa na watu ambao huenda sio washikaji zako, mnafahamiana au unahisi wanakufahamu, ambao baadaye watakuja kusema ah, harusi yake nilimchangia yule.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Hiyo vipi hiyo? Hujaitafakari kuiona inaweza kuwa mbaya?
Hamna shida, kama nilivyosema hapo awali, ina maana mimi mwenyewe pia ni mtu wa kujitoa kuwachangia watu.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu mimi nasema katika tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo hakuna shida, Tumezoea Watanzania likitokea jambo msiba tunachangiana, ikitokea harusi tunachangiana. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote. Hata mtu kama atakuwa ameongea sasa hizo sasa atakuwa ni yeye.
Huogopi masimango?
Asiogopi kwa sababu mpaka leo hii nilipokuwa hapa nipo hapa penyewe nilipo hapa pengine kuna watu wananisema huko. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Mm.
Ni vitu vya kawaida. Ukiogopa mtu akusema utosonga mbele. Zamani nilikuwa na mambo hayo nikisemwa kidogo mara nalia na nini.
Mm.
Lakini baadaye nimekuja kukaa kusema haya mambo ndo yananirudisha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo bwana, binadamu ndo alivyo. Hata umfanye nini, hata ufanye nini binadamu atakusema tu.
Mm. Mm.
Atakusema.
Okay. Kuna kauli mlikuwa mnataniana hapa na Pili akakwambia, yani wewe tunavyohangaika mkija kuachana inakupa hofu kwamba da nilipopita kwa watu alafu leo hii nije niachane na mke wangu.
Ndio. Ndio. Unajua hii ujue bwana, mapenzi haya bwana, mimi niseme ni kama kiwalaza kwa binadamu kinakuja automatically.
Mm.
Kwa hata mahusiano kuachana na kujaga automatically, lakini kwa sababu tumesimama na Mungu, mimi na imani Mungu atatenda kitu, kwa sababu unajua mwanamke naye pia tuseme sisi wanaume nao sometime uwaga sisi ndo tunawaanzaga kuwakorofisha wanawake, lakini wanawake ni wavumilivu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa sasa mimi ni kuhakikisha sifanyi vurugu zozote kwa mke wangu.
Yaani usifanye tu kwa sababu
Mm.
Tajitahidi.
hamtakiwi kuachana.
Ni kweli.
Mm.
Yaani msije tunahangaika hapa mkaachana hapa miaka miwili mitatu.
Ndio, ndio.
Yaani bora muendelee, umeona mnaachana, mweke hata ulemavu kadogo.
Mm.
Kweli. Na mimi nachoshukuru nimenyimwa kutoweza kutongoza, hicho ndio kinasaidia sana kabisa.
Mm. Hujui kutongoza. Hata mwanamke wewe mzuri vipi?
Mimi naweza kukupa story moja. Mimi wanajua rafiki zangu wote wakina Masantula. Mimi mara kwanza kabisa kwanza maisha kukaa nilianza Mlandizi.
Mm.
Nishawahi kumtongoza mwanamke, hii serious, nawaambiaga watu wanajua comedy.
Mm.
Mimi kwa aibu aibu nilichimba chini hivi mpaka nikatifua maji ya chemchem.
Mm.
Mpaka leo ameweka kisima pale Mlandizi, ukienda kisima cha Ringo kipo pale.
Kweli?
Serious kabisa.
Unafuka na mgomba wa kisima?
Aibu wewe. Kipo pale, ukienda Mlandizi kisima cha Ringo
Kiboko hii.
Mm.
kipo
Na kwa hiyo ina maana hujawahi kuwa kwenye mahusiano na watu wengi?
Nilikuwepo, nisiongope. Unajua Mungu hapendi uongo. Hivyo kipindi cha nyuma ilitokea.
Ulikuwa unafanyaje, unawapataje? Na umesema hujui kutongoza.
Kwa sababu unajua Mungu hakupi kunyimi vyote. Anasema huwezi kunyima vyote. Kilichosaidia mimi sawa, kimo sina.
Mm.
Unaona, lakini uzuri nimejaliwa.
Jaliwa. Kwa hiyo handsome boy. Mm.
Si ndio maana watu wananiita Jux.
Mm. Wanakuita Jux.
Eti kafanana na Jux wapi jamani?
Mtazamaji, hii niko na watu wa comedy na wachekeshaji actually, so unaweza kuona namna gani show nzima ina vichekesho ndani yake na mengine.
Ndio.
Tunamalizaje Pili?
Sisi kwanza tuwashukuru baadhi ya watu waliotupokea, tuliowafata, aidha kwa kuwashtukiza, kwa kuwapigia simu, kukumbana nao barabarani.
Mhm. Mm.
Tunawashukuru sana kwamba wametupokea. Lengo wametupokea, wametusikiliza na wanasupport kazi tunazofanya za uchekeshaji, na pia jambo la mwenzetu ni jambo la heri, pia wametusupport. Bila kusahau mamedias, ni watu ambao mnatupokea wasanii tukija na vitu vyetu, mnatupokea, mnatusikiliza. Hilo pia tunaomba tuwashukuru nyie kama nyie. Kingine tukutane tarehe 28 ambayo ndio bwana harusi ameshapata jiko lake, mtu wa kumstiri.
Naam.
Mm.
Ndio tunaweza kumuona. Kama kuna wengine ambao hawakuwahi kumuona live, basi mtamuona, muangalie na mumwambie anapigwa au ndo ameshaingia kwenye nini, kwenye gereza au kaopoa.
Naam. Naam.
All in all tuna
Tarehe 28 inafanyika wapi?
wapi bosi?
Tabata.
Tabata. Kuna ukumbi kule, si ndio?
Yes.
Yeah.
Ringo, una miaka mingapi kwenye industry ya uchekeshaji?
Naweza kafika 16 hivi.
Katika miaka yako 16 kuna vitu ambavyo umeachieve na unafurahia ukiachana na kujuana na watu?
Vipo na ninavyojivunia kwanza ni kumjengea nyumba mama Kimara pale Kimara mwisho.
Safi.
Hicho ndo cha kwanza kwanza ili mama aone matunda yangu.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi nipo Kitimtim pia Vikindu na kiwanja ambacho nadhani nikimaliza shughuli nadhani mambo yataendelea.
Mm, safi. Utajenga.
Yaani kiukweli pale Kitimtim Mungu anajali ya heri kwa kweli. Bosi tunaokota kiukweli.
Mm. Unaokota okota eh? Mama umejengea nyumba vyumba vingapi?
Mama kuna vyumba vitatu.
Okay.
Choo chake cha ndani mnaita nini ile ndani kule?
Safi.
Ya, alafu kuna bafu Kila kitu yani iko sawa, lakini pia sasa hivi yeye amewaacha pale wajukuu zake, yeye kahamia tena Magomeni, maana tuna nyumba pale mzee alituachia pale kote. Maana mimi ndo nimezaliwa pale.
Okay, umezaliwa ngapi?
Sisi tumezaliwa saba. Mmoja bahati mbaya sasa hivi, mimi wa mwisho.
Ila wewe ndio umefanikiwa kujenga.
Maana analia.
Ah, yupo kuna kakaangu pia amejenga, kuna dada yangu pia amejenga.
Nikimaanisha wewe ni kumjengea mama.
Ah, kwa nani, kwa familia, kwa ndugu zangu.
Kwa ndugu zako wote.
Mimi mtoto wa mwisho. Kwa hiyo wao watafanya kitu cha kumpa mama yao, nadhani maisha yanaendelea. Eh, ndio.
Sawa kabisa. Umesikia historia fupi ya Ringo na upambanaji wake, utafutaji wake, lakini pia kuhusiana na jambo lao kubwa la wao la yeye kufunga ndoa.
Yeah. Mm. Naam.
Mbona umesema wow?
Lakini imekuwa kama wana, kwa sababu imeonekana ni wachekeshaji wote wa kitimtimu kama wamelibeba jambo lao.
Eh, naam.
Na lilinistajabisha hata mimi kwa sababu ya kukutana na comment watu wakishangaa kwamba hey, anaoa anaenda public na nini na nini.
Mm.
Ndio maana nikasema leo tupate nafasi tuzungumze nao na wanaweza wakawa tutujibia maswali mengi ambayo wewe umejiuliza na mwingine ambaye amejiuliza. Hii ni Ayo TV.
Lakini tuwashukuru na AFA, kuna wanatuvalisha kwenye hii harusi.
Okay.
Mm.
Wao ndio wanawapendelea kwenye
Yeah.
Yeah.
mavazi, suti na shela.
Kila kitu.
Kila kitu ni wao hapa.
Kila kitu.
Safi.
Eh.
Yaani wale ndo watu ambao walivyosikia tu ile na ni watu wanaopenda comedy.
Mm.
Pia pale nilivyokuambia kwamba tunashukuru kwa watu ambao wanatupokea sometimes hatutegemei.
Naam. Naam. Yeah.
Hawa AFA ndo wamesimamia kuanzia suti na shera, kila kitu wanafanya.
Kila kitu.
Na wamesema hiyo suti itakuja na mabawa, itakuja na winchi.
Yaani.
Sasa pia sisi tuko excited kuona kwamba AFA wamefanya kitu gani.
Mm. Mm.
Okay.
Naam.
Safi sana.
Wao wametusupport. Kwa ndio unavyokuambia ni tunaona watu tumeenda public sawa, wasilalamike.
Sasa. Mm. Mm.
Tukienda kwenye misiba tunaenda public, mbona hawalalamiki? Kwa nini kinawauma huyu kuoa?
Sawa sawa.
Mwache awe naye public. Wamwache tu awe public.
Mm.
Ingine tunawashukuru wanaotupokea na watu ambao wameamua kushika jambo letu, wakiwepo au AFA na wengineo.
Mm. Naam.
Bana, mimi I wish you the best. Ikawe heri kwako na kwenu nyie pia wote.
Asante sana. Amen.
Labda na mimi nikitaka kuoa nije.
Inategemea kama ni mchekeshaji. Kama sio mchekeshaji, tafuta saiko yako. Sisi wachekeshaji tuna umoja, sio kama zamani.
Oh.
Mm.
Industry nyingine ndo sijui, hatujui wakoje, wapigane majini, majungu. Sisi huku comedy hatuna.
Apigani majini.
Hatupigani majini. Na kama
Kweli.
Au sio?
ukipigwa jini kimya kimya, tulia, unaishi nalo au tafuta pa kulitoa.
National.
Lakini tukija kuna mtu ana jambo lake, sijui zimu ikaumwa, naona
Yeah. Mm.
Kwani mna mwenyekiti, mna uongozi wenu nafikiri?
tulipita. Tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna kila kitu.
Yeah, ni kweli.
Msemaji alikuwa ni nani yule?
Mkono.
Mkono
Mm.
Mkono ule mwenyekiti ni Tin White.
Tin White.
Tin White, katibu
Nani yule? Unamjua huyo?
Bale naitwa.
Bale.
Bale.
Mm.
Okay. Au ndo hivyo hiyo, au ni nani uongozi wa wachekeshaji?
Mm. Mweka hazina Masantula.
Wachekeshaji na upo.
Masantula anashika fedha za kikundi.
Mm.
Huyu tumemweka.
Kwenye kikundi chenu mna kama shilingi ngapi so far?
Ah, bado tunasema.
Hatuwezi kusema mje tukabe.
Masantula? Kikundi kama kina bei gani hivi cha wachekeshaji wa Tanzania?
Zipo, ni siri yetu lakini zipo.
Zinaweza kukava mambo misiba, matatizo, manini?
Of course watu kuumwa.
No. Mm.
Kuna ni watu wanalipia wanachama, si ndio au?
Yeah.
Wanachama, na kuna zile tunafanya kama hisa sijui zile kila mwezi tunadunduliza.
Mm. Mm.
Safi. Nimeuliza hivi kwa sababu kuna mchekeshaji mmoja marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alifariki. Ilipatikana shida hadi usafiri.
Eric.
Nakumbuka Steve Nyerere, ilikuwa Eric, Steve Nyerere akatoa Costa, sijui nani akatoa nini.
Mm. Mm.
Sasa pale ndo tulipoanzia kuunda.
Yeah.
Oh, kwa kwanza sasa hivi kuna vitu vidogo vidogo hatutavisikia.
Naam. Mm.
Hamtovisikia, ndio maana hata lilivyokuja la huyu haya, likija la mwingine haya.
Mm.
Lakini pia tutadili na wale ambao wameji join, wamejisajili.
Mm.
Uweze ukajiita msanii wa comedy, hujasajiliwa BASATA, COSOTA haikujui, hata mkuu wako wa mkoa hakujui,
Mm.
Bodi ya filamu.
bodi ya filamu haikujui, alafu ukapata shida ukaja. Hatutodili na wewe. Tunadili pia na wale ambao wamesajiliwa.
Basi nafikiri itakuwa ni kubwa sana kwa wachekeshaji wote ndani ya nchi mtakaotazama hii video.
Mm. Mm.
Waoneni uongozi wa kina Tin White, nendeni BASATA, nendeni bodi ya filamu, mkasajiliwe iwe rahisi nyinyi kuweza
Naam.
Na pia wajisajili kwa sababu kuna fursa kibao ambazo zinatokaga zingi tena za makomedia, lakini sijui ni kwa sababu
kwenye. Okay.
Mm.
gani makomedia wengi mtu akishakaa pale Instagram akasema nyonyo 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 akaenda viral, yeye kaishia pale.
Hii inawajumuisha na wale macomedian ambao na wale comedian
Ni wote,
Oh.
watu wa Instagram nini.
yani wote. Wewe ni tayari ni comedian wa Tanzania.
Mm.
Kama unataka kuwa na kujoin watu wako, kwa sababu kuna leo na kesho, hatukuombei mabaya, lakini kuna leo na kesho. Kwa nini tusiishi as a community? Kitokea jambo moja fulani ana jambo lake, Tunadili na wewe, ndio tunasaidiana na kufichiana aibu.
Sawa, kwenye chama mmempa shilingi ngapi ya mchango bwana Ringo?
Tumempa. Na ukiangalia kwenye chama hapo viongozi wote ndio karibia walioko kwenye kamati. Pia hii tunaonyesha mfano, sio kwa Ringo tu, kwa mtu yoyote ambaye amejisajili akipata jambo lake, aje ameshajisajili kwenye uongozi, tunadili naye.
Kwa hiyo
Tutadili na macomedian kuokoana, hatutaki na sisi aibu.
hata Masantula atakuwa naye atataka kuja kuoa sasa.
Tutahangaika naye, si yuko kwenye chama na yeye anashughulika na mambo ya wenzie. Hata sijui nani huko ana jambo, tutaenda.
Pili nisemee.
Sawa. Bana, mimi nikushukuruni sana kwa time yenu. Asante sana. Hii hapa ni Ayo TV.
Thank you.
Asante sana.